Masuala ya muungano yamesemwa sana, lakini hakuna siku ambayo umuhimu wake utapungua. Lazima wote kama Watanzania tuendelee kuenzi jambo hili kubwa lililoasisiwa na waasisi wa taifa letu, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume. Wakati huo wale wazee walikuwa vijana. Kwa hiyo hilo la kwanza, ujumbe wangu, vijana, nchi hii usalama wake uko mikononi kwa vijana, watoto na vijana. Kwa hiyo lazima tubebe huo wajibu, kama wazee wetu wakina Mzee Lekule walibeba wajibu huo tokea wakati huo na wenzao, Mwalimu Nyerere na Mheshimiwa Mzee Karume walibeba wajibu wao, na sisi tuna wajibu huo, kulinda muungano, kulinda amani ya nchi yetu, kudumisha mshikamano, na mwisho wa siku itatupelekea kwenye maendeleo ya kweli ya nchi yetu. Kwa hiyo lazima sisi wote kwa pamoja tuenzi yote hayo, na kusiwe na jambo lolote ambalo linaweza kututenganisha, isiwe siasa, isiwe dini, isiwe ukabila, isiwe jinsia au tabaka lingine lolote lile. Tuendelee kuwa Watanzania, na ndio maana wote nyinyi ni mashahidi, Tanzania imeendelea kuwa kimbilio la yoyote yule ambaye ana tishio kwingine kokote, na haswa kwenye ukanda wetu huu wa kusini mwa Afrika na hata kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuna kazi kama Watanzania kudumisha hilo. Na sasa sio kudumisha hilo tu, lakini kupambana na maendeleo. Na mimi ndugu zangu, kila siku nasema maendeleo yanaanza na mtu mmoja, familia, jamii, kijiji, wilaya, tenda kwenye mkoa, na mikoa yote ikiwa na maendeleo na watu wapenda maendeleo, manake nchi yetu yote itakuwa na maendeleo.
Sisi kwenye wilaya yetu ya Longido tunaposherehekea miaka 59 ya muungano wetu, mafanikio ya muungano hayawezi kutenganishwa na maendeleo makubwa ambayo yamefikiwa kwenye wilaya yetu. Na hapa nitayataja maeneo machache. Kwenye eneo la afya, sasa wilaya yetu miaka 59 ya muungano tunavyo vituo vikubwa vya afya vinne, na kati ya hivyo vitatu vimeanza kufanya kazi na kimoja kipo kwenye hatua za mwisho za ukamilishwaji. Tunaishukuru sana serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kwenye vituo hivyo vya afya vyote vifaa vyote vya hospitali vimefika. Lakini pia kwa wananchi wa kata kama ya Ingalinaibo na tarafa hii ya Mndala, mapema kati ya mwezi ujao tutaanza kufanya huduma zote za afya ikiwepo upasuaji. Eneo lingine tunakamilisha kituo chetu cha afya Kitumbeine, kitakuwa ni kituo kikubwa kabisa na kule Gilairumbwa, lakini hospitali yetu ya wilaya nayo pia kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji, lakini vifaa vyote vile muhimu, vifaa tiba na vifaa vingine vyote vipo. Kwenye upande wa miundombinu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wilaya yetu ni wilaya ya wafugaji, lakini wilaya ambayo iko kwenye milima mbalimbali, jiografia yake ni ngumu. Lakini tunaishukuru serikali kwamba popote tutakapoenda ndani ya wilaya hii, barabara sasa zimesembuliwa na sehemu zingine barabara zinajengwa kupitia TANROADS, lakini kupitia wenzetu wa TARURA. Wananchi wenzetu kwa mfano wa kata ya Lengatadabashi ambao wao tangu nchi inapoumbwa hawajawahi kupata barabara yoyote, leo barabara inapita kutoka Nondoto kwenda mpaka Lang'ata kule juu milimani. Mama Samia oye! Ndugu mgeni rasmi, maeneo mengine ni maeneo ya shule. Shule mbalimbali zinajengwa ikiwepo shule shikizi na shule za msingi. Lakini taarifa njema ni kwamba sasa serikali ya Mama Samia imetupa zaidi ya shilingi bilioni 1 Kwa ajili ya ujenzi wa shule, madarasa, vyoo pamoja na nyumba za walimu kwenye wilaya yote hii ya Longido, na shughuli hizi zitaanza kufanyika siku za hivi karibuni. Kuhusiana na swala la umeme, awamu ya kwanza tulipata vijiji kadhaa, lakini vikawa vimebaki vijiji 22. Vijiji 10 vimeshaunganishiwa umeme tayari, vijiji 12 wakandarasi mbalimbali wako site wanaendelea na kazi. Majuzi Jumatano walikuja wataalamu kutoka MREA na TANESCO makao makuu, wametuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita ifikapo mwezi Disemba mwaka huu vijiji vyote vya Longido na vitongoji vyake vitakuwa vimepata umeme. Lakini kwa kata zile za Gelairumbwa na maeneo mengine sasa tumepata transformer zaidi ya 6 ambazo zitaanza kuunganishwa kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo baada ya mwezi huu maeneo yale yote na vijiji vyake vitakuwa vimepata umeme. Mambo ni mengi ya kusimulia yanayo serikali yetu na wilaya yetu ya Longido. Kwa kifupi, niwaombe sana wananchi wa Longido tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, tujitokeze kwa wingi, tuchape kazi, tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kujiletea maendeleo.